Yes, hello babu.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam babu, habari zako?
Umesafika.
Nimefika hapa njia panda, sijui pa kuelekea.
Haya sasa, hapo ulipo kuna njia mbili.
Ya ndio.
Moja inaelekea mkono wa kusoto na nyingine inaelekea mkono wa kulia.
Ya ndio.
Sasa wewe pita njia ya mkono wa kulia.
Ya kulia kama kanjia kembamba hivi fulani. Haya sawa. Mbona pako kimya sana lakini?
Ah bwana, usiogope bwana.
Odi. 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 Babu. Nimefika. Kijana wako nimefika.
Mama. Oh, Tegelo mama. Oh, ngoma tegelo mama. Ngoma tegelo mama.
Habari za hapo babu?
Salama. Msami.
Nimefika ndio.
Karibu sana mwanangu.
Asante sana babu.
Karibu sana.
Asante sana.
Hiyo nini?
Hivyo viatu vyako.
Kavileta nani hapa?
Mimi nimekuja navyo, nimevishika mkononi.
Lakini kule ulipokwenda kule ulipotokea, si uliambiwa ulivivue viatu?
Ya, nilivivua nikavishika mkononi.
Hai. Nimekusamehe. Haya, njoo karibu.
Tegelo mama wangoma tegelo. Wangoma tegelo mama hii.
Serikali. Irene Uwoya alikuja kwenye msiba wa marehemu baba yako.
Nafikiri labda alikuwa ametingwa na shughuli zake, na kama unavyojua msiba huji kwa taarifa, unakuja ghafla. Kwa hiyo kutohudhuria kwake sio jambo baya, kwa sababu labda alikuwa na majukumu mengine, na tofauti na hapo alinipa pole. Nafikiri alinipa pole, tunawasiliana, alinipa pole, kaniambia pole kwa kufiwa na babako. Yeah, ili nifariji.
Nilikufariji sana.
Yeah.
Sawa sawa. Je, wewe ulikwenda kwenye harusi yake wakati anaolewa na Dogo Janja?
Hapana, sikuenda, pengine labda kwa sababu sikuwa nimealikwa, labda ningealikwa ningeenda.
Lakini si ulisikia kwamba anaolewa?
Ukisikia ngoma kwa jirani huwezi kujipeleka tu kama hujaalikwa, kwa sababu hujui hiyo ngoma wanacheza watu aina gani au ni ngoma ya nini.
Nasikia unafurahi sana baada ya Irene Uwoya kuachika kwa Dogo Janja.
Sio jambo jema kufurahia kitu kama hicho, na kwa sababu mimi tayari nilikuwa nimesha achana na Irene muda mrefu sana, kwa hiyo sidhani kama ilikuwa inanigusa kwa namna yoyote ile, lakini labda tu ilikuwa inakuja sana kwenye story kwangu, kwa sababu tayari ni mtu ambaye nishakuwa kwenye mahusiano naye, lakini hata mimi pia nimekuwa kwenye mahusiano mengine, kwa hiyo sio kitu kibaya. Kwa hiyo hakikuniuma wala hakikunichukua kwa staili yoyote, na wala sikufurahia kuona kwamba wanaingia kwenye changamoto. Sikufurahia kwa sababu kila mtu anataka kuona mwenzake anafurahi. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa furaha kuona wameingia kwenye changamoto.
Ilikuwa huzuni, si ndio?
Siwezi kusema huzuni kwa sababu haijanigusa moja kwa moja, lakini siwezi kufurahia matatizo ya kijana mwenzangu.
Haya, haya. Haya, haya, haya.
Jini kinyamngala jini mbago. Jini mbago. Jini kinyamngala jini mbago. Yeah, jini mbago. Jini kinyamngala jini mbago. Yeah, jini mbago. Jini kinyamngala jini mbago.
Haya, vura hiyo hilo vura. Haya, weka nao na mkono nao nao nawa na uso wako, nawa na sura yako. Unauma na macho.
Ya macho yananiuma na kifua pia.
Pole sana. Mimi naamini macho yako na kifura chako hicho ni kwa sababu umetoka kufanya kazi Zanzibar.
Ya kweli nilikuwa nimesafiri, nimetoka kwenye kazi na nimekuwa nikifanya kazi mfululizo sana, kwa hiyo nafikiri inaweza ikawa inasababisha uchovu.
Mambo yako mazuri sana.
Sio sana kidogo. Mungu anasaidia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi nikupe hongera.
Nashukuru sana.
Nikupe hongera sana.
Nashukuru sana.
Allah. Alafu ulipata kazi kwenda huko kuwafundisha wazungu. Ile kazi imefikia wapi mpaka sasa?
Ile kazi ilikuwa ya muda kwa wakati ule. Nafikiri pia kwa wakati ule nilikuwa bado siko deep sana kwenye mziki. Kwa hiyo makubaliano ya sasa hivi na wakati ule hawezi kufanana. Kwa hiyo walivyoni approach, walivyonitafuta kuweza kuongea kuhusu kazi, niliwapa gharama mpya. Nafikiri nao walitaka kupata muda kidogo wa kutafakari, kwa sababu sasa naenda kama Msami mwingine, sio yule wa mwanzo. Msami nikiwa nimebeba brand nyingine tofauti ndani yangu. Kwa hiyo kwa kuna changamoto kidogo ya kiasi cha malipo ambacho mimi nilihitaji na baadhi ya vitu vichache, lakini nafikiri Mungu ataweka heri, labda inaweza ikatimia.
Amina. Amina inshallah. Brand ndio nini?
Kwa Kiswahili fasaha sina jibu haswa, lakini niseme bidhaa, labda niseme ni bidhaa ambayo nimeibeba. Mimi ni Gabriel, lakini Msami ni bidhaa. Msami ni bidhaa ambapo ndani ya hii bidhaa, au niseme Msami ni duka, duka ambalo lina bidhaa tofauti tofauti. Sasa mwanzo wakati wananifuata nilikuwa nina bidhaa moja tu. Sasa hivi nimebeba bidhaa nyingine nyingi ndani yake, vitu vingi.
Vitu vingi vingi
Kwa hiyo thamani ya duka imepanda.
ndo brand.
Yani nimeongeza brand nyingine, yani nimeongeza vitu vingine ndani yake.
Unajua nyinyi mna mambo yenu, mna vitu vitu vyenu. Wakati mwingine sisi enzi zetu huko tulikuwa hatuna hayo majina.
Ya, labda nafikiri unajua ishu kubwa ni vizazi. Dunia inakuwa inatanuka, kwa hiyo kila siku vinakuja vizazi vipya. So pengine wakati wako wewe, wale watu wa nyuma yako ulivyokuwa unavifanya wewe kwa wakati ule vilikuwa haviwapendezi, lakini baadaye walivikubali. Kwa hiyo kila miaka inavyozidi kwenda vinakuja vitu vipya na inabidi tuvikubali kwa sababu haviwezi kuondoka na vitakuja vya zaidi ya hapa.
Msami,
Naam,
umeoa?
bado sijaoa.
Kwa nini hujaoa?
Ndoa ni ibada, nafahamu hilo, lakini ndoa pia inahitaji matayarisho. Huwezi kukurupuka kusema uoe kwa sababu labda watu wanataka uoe au mtu kajitokeza na kwambia nioe, kwa sababu tunashuhudia changamoto nyingi sana kwenye ndoa. Haswa mimi nimezishuhudia pia kwa wazazi wangu wote wawili. Kwa hiyo hiyo inanipelekea kuwa mpole kwanza, sio kukurupuka tu.
Lakini una mwanamke,
Ya, niko kwenye mahusiano
una muda naye gani?
yana muda kidogo, ni zaidi ya mwaka.
Huyu mwanamke uliokuwa naye sasa hivi ndio huyo ambaye anachukua simu yako na kuwajibu watu majibu tofauti tofauti.
I see.
No, nafikiri sijajua hiyo story umeipata wapi, lakini ilitokea mistake kidogo. Simu yangu na yake zinafanana kabisa kimuonekano, na mimi kwa sababu sio mtu mwenye tabia chafu, simu yangu hainaga password na yake pia. Kwa hiyo tulichanganya simu, wakati anaingia hivi message zilikuwa zinaingia, naye simu alikuwa ameondoka nayo. Kwa hiyo unajua watoto wa kike
Unajua hilo swala ambalo alilolifanya huyo mwanamke limekukosesha vitu vingi, unalifahamu hilo
katika namna hii.
katika mambo yenu ya kazi na kadha wa kadhalika.
Siwezi kusema moja kwa moja hivyo, lakini wewe unajua zaidi babu. Kwa hiyo kama wewe umeliona, nafikiri pia unaweza kulifanyia utatuzi.
Unahisi anakufaa katika maisha yako?
Nikimtazama mimi nahisi ananifaa, sijui kwa upande wako wewe.
Hayo nikimtaja Ruge Mutahaba inakujia picha gani katika akili yako?
Ubunifu, kuwaza nje ya mipaka ya mawazo yako, furaha, maendeleo, lakini msaada kwenye shida, msaada wenye uhakika.
Vipi msiba wake ulikugusa kiasi gani?
Kwa muda ambao nimekuwa pamoja naye kwenye kazi, moja kwa moja ni lazima itanigusa, ilinigusa kwa ukubwa sana. Sio rahisi mtu kuelewa mazingira ambayo nimefanya naye kazi Ruge. Kwa watu ambao wamekuwa karibu na mimi, nafikiri nikikwambia mimi na Ruge tulikuwa marafiki, unaweza usiamini kutokana na muonekano wa Ruge na muonekano wangu mimi, lakini mimi na Ruge tulikuwa zaidi ya kufanya kazi, tulikuwa marafiki. Kuna vitu ambavyo tulikuwa tunazungumza vya nje ya kazi kabisa, vya maisha tofauti. Kwa hiyo alikuwa sehemu ya maisha yangu, familia yangu. Kwa hiyo uliniuma kwa kiasi kikubwa sana sana.
Pole sana
Shukuru sana.
Msami.
Ndio.
Kwa mfano Ruge Mutahaba hajafa, yuko hai, sawa.
Naam. Ndio.
Imetokea Wasafi FM wameweka milioni 10. Ruge Mutahaba wa Clouds FM ameweka milioni 2. Utakwenda wapi hapo?
Ni swali zuri na ni swali ambalo lina mtego sana, lakini pia majibu yangu yanaweza yakafunzwa kwa watu wengine. Huu mfano naweza kuupeleka kwenye mfano wa maisha ya binadamu, kutokea anazaliwa, analelewa kwenye familia, anakuwa mpaka anakwenda kuanza maisha yake. Au mti ukipandwa, unakuwa, unachipua, unatoa matawi, matawi yanatoa matawi, unatoa majani, yanatoa matunda. Hizo ni hatua katika maisha. Kwa hiyo Ruge katika maisha yangu ni hatua ambayo nimepitia. Wasafi wakija wakaweka pesa ni hatua nyingine. Nitaipima kama milioni 10 yao inalingana na utu ambao amenionyesha Ruge, utu ambao amenifanyia Ruge. Sio milioni 10 pekee. Kwenye milioni 10 kuna mwendelezo gani? Kwa sababu pesa nitachukua, nitatumia. Kwenye milioni 10 kuna mwendelezo gani? Kuna ofa gani nyingine za ndani ya milioni 10? Si unanielewa? Unaweza ukachukua milioni 10 kaisha kesho ukawa unamhitaji Ruge. Au inaweza ikawa milioni 10 isiwe na thamani kama milioni 2 ya Ruge. Kwa hiyo nitapima milioni 10 ina vitu gani mbele, ina thamani gani kulinganisha na utu ambao nimeupata huku.
Ina thamani gani? Sawa sawa.
Sababu huku kuna utu, lakini bado pia kuna milioni 2.
Kwa Ruge. Sawa sawa.
Sio, umenielewa? Huu utu na milioni 2 unaweza kuwa mtaji mkubwa kuliko milioni 10 kama hujatumia akili. Kwa hiyo nitapima hayo. Sitoweza kusema kwa sasa nitachukua nini, nitaenda upande gani, kwa sababu itabidi niulize kwenye milioni 10 kuna nini. Sio, umenielewa? Kwa hiyo nitapima.
Nimekuelewa vizuri sana.
As I said before kwamba mimi ni mtu ambaye niko huru, naweza kufanya kazi na mtu yoyote. Kwa hiyo hata Ruge au hata kama angekuwa sio Ruge, nafikiri kama nitamueleza sababu za mimi kuifuata milioni 10 zikawa zina msingi, bado still angeniacha niende, kwa sababu mimi namfahamu Ruge. Anakuruhusu ufanye kitu chochote chenye maslahi kwako, kwa sababu yeye hategemei return kutoka kwako. Yeye anataka uendelee, move forward, ili siku na wewe uwe tegemezi. Kuna watu wametoka kwenye mikono ya Ruge wamekwenda kwenye media nyingine, lakini still walikuwa wanakuja pale wanapata ushauri, fanya hiki, fanya hiki, nenda huko.
Msiba wa Ruge Mutahaba na marehemu baba yako ni msiba gani ambao ulikugusa hasa?
Yaani thamani ya babangu haiwezi kupimwa na jambo lolote duniani, haiwezi kununuliwa na
Kitu chochote kile.
kitu chochote. Lakini nafasi ya Ruge kwenye maisha yangu bado pia ina thamani, kwa sababu amecheza sehemu kubwa sana, amechangia kunibadilisha, kunitransform kutoka kwenye maisha fulani kwenda kwenye maisha mengine haya ambayo watu wanayaona. Umenielewa? Na kuna baba mzazi na baba mlezi. Naweza kusema anaweza akawa kama baba mlezi pia, kwa sababu amenilea kwa nafasi kubwa sana kutokea mimi namfahamu zaidi ya miaka 10.
Sawa sawa. Mara nyingi binadamu hupenda kuwasifia wanadamu wenzao wakati wakiwa wamekufa, na wengine hupenda kuwasifia binadamu wenzao wakati wako hai. Unajisikiaje mtu anapomzungumzia vibaya marehemu Ruge?
Na kwa ukubwa na upana zaidi napenda kulifafanua hili. Watu wengi hawamfahamu Ruge, wanamsikia. Si jambo jema kumzungumzia vibaya mtu, tena haswa akiwa ametangulia mbele zake. Kitu kibaya zaidi kuzungumza mambo ambayo umeyasikia. Kitu nachokifahamu mimi kutoka kwa Ruge ni tofauti na kitu ambacho nakisikia kwenye masikio yangu. Mimi nahisi na mimi na wanafamilia waliokuwa karibu na Ruge wanamfahamu Ruge zaidi kuliko watu wa nje. Nimesikia swala la unyonywaji na mengine mengi, lakini mimi binafsi sioni unyonyaji wa Ruge. Nitakupa mfano mdogo. THT, Tanzania House of Talent, imeanzishwa, vijana wanakuja pale, hawalipii ada yoyote, ada yoyote. Ukifika pale utapata chakula asubuhi, mchana, utapata nauli jioni. Una shida ya kodi utapewa, una shida ya magonjwa utapewa hela. Anafanya hivyo Ruge pasi na kujua kwamba wewe utamuingizia faida gani. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
THT ina watu wengi sana ambao wengi pia hawafahamu. Nikiweka kwenye asilimia ya watu ambao wanafahamika inaweza ikawa ni 5% kati ya 100 ambao hawafahamiki, ambao walikuwa wanaishi kwa kumtegemea Ruge, ambao walikuwa wanaishi kwenye ndoto ya kwamba siku moja Ruge atanisaidia. Na katika watu wao wote hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anatoa pesa kumpa Ruge. Mimi mwenyewe mpaka nimefika hapa sijawahi kutoa pesa kama return, yani kuirudisha kwa Ruge,
Yaani kama kutoa fadhila.
yani sijawahi na hajawahi kuniomba, si unanielewa? Same to Barnaba, Lina, Mwasiti, Amini, Dito, hakuna mtu ambaye ana mkataba wa kwamba tunakutoa hapa THT, ukitoka utarudisha pesa.
So kinachotokea ni kwamba Ruge anaweza akamshika mtu akasema leo namshika Msami, akaenda na Msami. Msami akifika kwenye nafasi fulani ya kuweza kujiendeleza atamwacha atafute mtu mwingine. Sasa Msami akitafuta mtu mwingine asipewe support, anaanza kukasirika kuona kwamba kwa nini analetwa mtu mwingine. Kwa hiyo tuna hulka tu ya kutaka kubaki peke yetu pale juu. Sijui umenielewa. Sasa naanza kupanic, naanza kusema kwamba oh, Ruge ananitafutia watu wa kunidondosha. Lakini kutokea pale kama mimi alinishika, kwa nini asimshike mtu mwingine? Kwa mimi sasa kutengeneza picha mbaya, naanza kusema vitu vibaya. Kwa hiyo Ruge kama binadamu anaweza akawa na mambo mabaya yake aliyafanya, lakini sidhani kama yanazidi mazuri ambayo ameyafanya. Na ukimuuliza mtu ambaye anamzungumzia Ruge vibaya, ukimwambia ushawahi kukaa na Ruge, atakwambia sijai kukaa, mimi nasikia.
Msami,
Ndio.
miongoni mwa watu ambao waliokuwa wakimzungumzia vibaya marehemu Ruge Mutahaba ni Godfrey Tumaini ali maarufu Dudu Baya. Wewe ulikuwa unajisikia vipi? Mtu ambaye unamsifia wewe mwema kwako, alafu mwingine anamkandamiza kwa mabaya.
Dudu Baya kwanza, kama jina lake linavyojiwakilisha, tayari huwezi kuwa mtu ambaye unatazama kwenye picha nzuri. Umelibariki jina lako kuwa kwamba wewe ni baya, wewe ni dudu, kwa sababu katika mazingira ambayo tumeishi kuna mdudu na dudu. Ukisema dudu maana yake umelijaza zaidi kwamba yani ni umelitutumua.
Umelitukuza
Umenielewa?
na kuelewa.
Tumezoea mdudu ni kiumbe kidogo lakini kinaogopa. Kinaogopa aidha kina sumu, kinang'ata. Likiwa dudu maana yake zile sifa ya mdudu chenyewe kimeenda kwenye ukubwa zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi sikupendezwa na maneno yake, lakini hizo ni hisia zake. Na kumekuwa na wimbi la watu la kutafuta kukaa kwenye trend kwa njia nyingi sana, njia ambazo zinapelekea kupoteza uelekeo wa sanaa. Sanaa haijalishi uigizaji, uimbaji, uchoraji, yani sanaa kwenye engo zote. Watu wanatafuta vitu ili waweze kuonekana. Sanaa imekuwa haina nguvu kama hivyo vitu vya kijinga. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni ujinga tu. Ni ujinga alikuwa anaufanya na mimi sikupendezwa nao. Na sidhani kama mtu mwenye busara unaweza ukapendezwa nao.
Itakuwaje siku umeitwa na ndugu zako na kuelezwa kumbe Dudu Baya na marehemu baba yako wamezaliwa tumbo moja baba moja?
Kwanza kitakuwa kichekesho cha dunia. Yaani kitakuwa kichekesho kweli kweli. Yaani pili, nafikiri kama ulivyosema kumbe. Kwa hiyo ni mambo yanayodhaniwa. Kwa hiyo na mimi nitaongea hapa kama mambo ya kudhania. Na mimi nitadhania kwamba huyu anayeniambia amechanganyikiwa, kwa aungane na Dudu Baya waendelee kuishi maisha yao.
Haya, kurukutanta mantetere.
Yeah.
Nimegundua kitu kimoja kikubwa sana kutoka kwako Msami.
Ndiyo baba.
Wewe una akili sana
Nashukuru sana baba.
na una talenti nzuri sana.
Nashukuru sana baba.
Kuna watu wengi ambao naamini walipitia kwenye mikono yako nawe pia.
Kweli wengi.
Mimi nikutakie kila kheri katika kazi zako, sawa?
Ndio baba, nashukuru sana.
Na kingine, sitaki nikuache hivi hivi mwanangu, sawa? Hai, kamata.
Hiyo ndawa, sawa. Utakapofika nyumbani kwako, sawa, utatia kwenye maji, utaioga kwa muda wa siku 7.
Sawa sawa.
Umenielewa vizuri?
Nimeelewa baba.
Mambo yako yatakuwa mzeni mzeni.
Ndio baba.
Umenielewa baba?
Nimekuelewa.
Na mimi sitaki nikucheleweshe, itabidi nikusindikize, sawa?
Sawa. Sawa sawa.
Na itatakiwa tuende wote, kwa sababu kama utaenda peke yako wanaweza kakuzuia kule, sawa?
Sawa sawa. Sawa.
Ay, ay. Ah. Haya, mimi kiukweli nimefurahi sana,
Mimi pia babu nimefurahi kwa maneno yako mazuri na mazungumzo yako yamekuwa chakula tosha sana kwangu.
ndiyo, sawa sawa. Nimefurahi kuzungumza na wewe, nimefurahi kuja hapa nyumbani kwangu, lakini naomba nikupe salamu zangu, sawa?
Sawa sawa. Ndio.
Hivi wale makomando bado wapo?
Ya, wapo wanafanya kazi, wapo wanaendelea na kazi.
Bado mna ushirikiano mzuri tu?
Tuna ushirikiano mzuri sana.
Naamini naye yupo
Amini yupo anafanya kazi pia na yeye.
na amepotea sana.
Yaani changamoto tu za kwenye mziki, kama unavyojua mziki umekuwa una mziki ni biashara. Biashara kuna muda inafanya vizuri, kuna muda ina yumba.
Haya, ruka. Haya. Sasa mimi sitaki nikufikishe mbali, umeelewa?
Ndio baba. Ndio baba.
Wewe nikutakie kila la kheri.
Shukuru sana. Nashukuru baba.
Haya haya haya, nikutakie kila la heri.
Haya. Haya, mimi naomba baki salama.
Haya, na wewe pia.
Haya.
Ah.
Tengelo mama, oh wangoma tengelo mama, wangoma tengelo mama, oh wangoma.